Sinza.
Sinza. Kwenye mazingira gani labda?
Ndio. Bwana, kumbuka pale kwa Rose, wapi pale
Kwa Rose Mchicha. Mchicha si Sinza nani Vatican nyuma
madukani Vatikani ndani ndani. Akasikia kwa tulimfuata Vingunguti.
kule.
Na hasa sababu ya kumtafuta ilikuwa ni nini?
Tulifanya nyimbo kipindi hiko ya Madee ya kazi yake Mola. Sisi dhamira ya ile nyimbo tulikuwa tunafanya na Feruzi, lakini Feruzi ratiba zake zikawa tight. P Funk akatupigia, kuna madogo fulani amekuja hapa anapiga gita, wanataka wafanye wao. Yeah, sawa. Hatujawahi kuwaona wale. Yaani wale wamepiga chorus yao wameua wameondoka. Sisi tunafika pale studio tumekuta bonge moja ya chorus. Sasa
Chorus ya nyimbo gani?
ya kazi yake Mola ya Madee tukavutiwa. Sasa tunataka tuwaone washikaji walioua mle. Kipindi hiko ni kupe lile lina bengi hatari. Maskani yetu pale Magomeni pale Tip Top, wakawa wanakuja pale na sisi tuna sometimes ikifika jioni.
Eh,
Zamani unajua wasanii walikuwa wanakutana kwenye sehemu maalum. Siku hizi wengi wenu nyinyi mabarobaro hawakai maskani kwa sababu wamefanikiwa, wana mchele wa kutosha. Lakini sisi tulikuwa tunakutana pale maskani Tip Top, lakini pia tunakutana wapi Sinza, lakini kuna nyumba fulani nakumbuka zamani
kwa Rose Mchicha alikuwa amepaka Sinza madukani nyuma kule.
kwa Rose kwa tunaingia za madukani kwa nyuma. Lakini pia mara mwisho kwenye zama hizo tulisha kumfuata Vingunguti wakati tunaenda kushoot video pale Makumbusho kwa nyuma pale graveyard pale.
Eh,
Wakati ndo tukagundua kama makaburi yana mtu anayasimamia, tukafukuzwa tulipie hela makaburini, tukulipia hela ya video ya kazi yake Mola.
ya kushoot.
Tukashuti tukamaliza, lakini tukawa tunakutana sehemu tofauti tofauti. Hata wakati anafanya kazi na washikaji zake wale wa Mapembelo wale. Yaani mmoja wa owner Mapembelo ni mshikaji wangu, yeye pia alinikutanisha, tunaongeaga zile mara kwa mara hivyo.
Labda katika maisha yako na Dojo, ni kitu gani kikubwa ambacho unasema mimi nitakikumbuka kuhusiana na Dojo?
Zawadi ya chorus ya kazi yake Mola ni kubwa kwangu kwa sababu ile nyimbo ilikuwa ni ya familia yetu. Abdu Bonge ni marehemu kakaangu, Mwana Hawa ni marehemu dadangu, Alizungu ni marehemu brother yangu. Ushanielewa? Kwa hiyo ile zawadi aliyoitoa kwenye kazi yake Mola ilikuwa zawadi tosha sana kwangu. Kwa hiyo kumkumbuka nitamkumbuka sana. Kama umeangalia I posted on Instagram today, nimeelezea kwenye ile video tu ya kazi yake Mola walikuwa marehemu 6. Kimplus leo Dojo wanatimia marehemu 7. Na ukiplus wale wawili ambao ndugu zangu walioimbiwa 8, 9. Sisi tunapita, yani hapa tuko on transit. Sisi kifo huja kwa njia yoyote, lakini sisi ni mfano wa yani kwa Mwenyezi Mungu ni mfano wa mfuga kuku na kuku wake bandani, anayemchukua mtu yoyote muda wowote. Yaani kufa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tunakufa kwenye eneo gani ndo Mwenyezi Mungu anajua. Sisi tuna, kwenye imani yangu naamini Mandojo amedhulumiwa, si ndio? Kama ndo maana ameuawa, si ndio? Lakini ni mipango ya Mungu afe vile. Kwa hiyo tukianza kutafuta tutembee na vitambulisho, sasa tutaambia hawa watu wa tume ambao wanasimamia sanaa watutengenezee sisi wasanii wote vitambulisho. Sasa usiku mtu mpaka atoe kitambulisho. Kubwa na kosa kubwa waliofanya wale waliofanya hivyo ni kujichukulia sheria mkononi. Sheria zipo wazi. Sheria haisemi ukimkamata mwizi umuue. Sheria yani kama kiutaratibu, maanake wale wana makosa. Unafahamu? Lakini ukisema kwa nini tusiwe na vitambulisho, hilo mimi sijali afiki, kwa sababu tutakamata vitambulisho. Yaani mtu ukishakamatwa unagongwa, unatia mkono mfukoni, unaweza kweli? Sasa unakaa unatoa kisu ujitetee.
Watu tena bastola umalize.
Kwa hiyo
Vipo lakini
nyinyi mnavyo.
vipo tunaonavyo, lakini usiku.
Usiku mtu utoe kitambulisho, unakaa kama unatoa kisu ujitetee au unatoa bomba. Inakuwa mushkeli zaidi. Kikubwa sisi tumuombee mwenzetu. Njia yetu yote ni moja, tunaenda kwa nafasi. Nafasi yake mwenzetu ni hii ya leo, na huwezi jua labda baada ya dakika 15 nitakuwa mimi au Sogi au Mwamba hapa, yani inatokea. Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.